Darsa yetu iliyotangulia tulikuwa ni wenye kuzungumzia kuhusiana na masala ya kupendekezwa kuswalia jeneza watu wakiwa wengi, watu wawe ni wenye kuhudhuria katika swala ya jeneza, na kila wakati watu watakuwa wengi ni bora kwa yule aliyeaga dunia, na kupendekezwa vile vile safu ziwe tatu na ziada, safu ziwe tatu na ziada, kwa hadithi ya mama yetu Aisha ambayo imenukuliwa na Imam Muslim, na hadithi ya Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Muslim vile vile, na hadithi ya Marsad bin Abdillahi al-Yazani kutoka kwa Malik bin Hubaira kuhusiana na hivyo. Kisha tukawa ni wenye kuzungumzia kuhusiana na masala ya kinachosomwa katika swala ya aljanaza au aljinaza. Kunasomwa nini katika sala ya jeneza? Katika zile takbiri nne ambazo tunapiga, ni ya kwanza baada audhu billahi minash shaitani rajim tunasoma suratul Fatiha. Ya pili tunamswalia Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo katika salatu Ibrahimia. Ya tatu tunamuombea maiti, na ya nne tunakuwa na dua vile vile kuombea maiti na kujiombea sisi, na kisha ni kutoa salamu. Sasa tukasema biidhnillahi taala katika darsa yetu ya leo tutaangazia zile dua ambazo zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaswalia maiti mmoja au mwingine. Sasa hadithi ya kwanza au dua ya kwanza ni ile iliyopokewa kutoka kwa Abi Abdurrahman Aufi bin Malik radhiyallahu anhu qal salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala janazatin fahafidhtu min duaihi wa huwa yaqul. Auf bin Malik radhiyallahu anhu anasema ya kwamba aliswali Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, aliswalisha Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam swala ya jeneza, na Auf huyu radhiyallahu anhu akasema, na nikahifadhi kutoka kwake katika dua zake, naye anasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. Katika dua ambazo sahaba Auf amezihifadhi na ni hadithi ya Imam Muslim na vile vile Imam Ahmad, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuombea huyu maiti kwa kumwambia Allah, Allahumma ighfir lahu, ewe Allah mghufirie huyu ambaye tunamswalia, msamehe. Kisha warhamhu, ya Allah mrehemu, teremsha rehma zako kwake. Kisha vile vile waafihi, msalimishe, mweke awe katika amani, awe at peace yani. Waafu anhu, na msamehe ya Allah, msamehe. Wa akrim nuzulahu, na mkirimu katika kuteremshwa kwake. Yani lazima, hapana budi ya kwamba huyu maiti awe atateremshwa. Anateremshwa wapi? Anateremshwa katika kaburi lake, anateremshwa katika malazi yake ya mwisho. Katika kaburi ni ima ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi au ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Allah subhanahu wa ta'ala ayajalie makaburi yetu yawe ni mabustani miongoni mwa bustani ya peponi. Kwa hivyo wakrim nuzulahu, akrim nuzulahu, yani mpatie sehemu yake ya peponi pale anapoteremka mwanzo. Kisha wawasi mudkhalahu, kunjua kuingia kwake, kuteremka kwake pale anaposhukia yani. Waghsiluhu, safishe yeye yani, bilmai, kwa maji, wathalj, na theluji, walbarad, na barafu, safishe, toa yani, yatoe yale madoadoa. Kisha wanaqihi min alkhataya, umsafishe yeye na makosa, msafishe yeye na makosa. Kama naqaita athawba alabyada min ad-danas, kama inavyosafisha nguo nyeupe kutokana na madoadoa. Nguo nyeupe ile tunaposafisha, unairoweka usiku, unatia jiki au unatia bleaching agent ili asubuhi iwe ni sahali kutoa yale madoadoa. Unapoianika na kukauka, madoa yote yameenda zake. Kwa hivyo huwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mja wako ambaye tumemswalia au tunakwenda kumzika, ya Allah, kuanzia wakati huu anza kusafisha yale makosa yake, toa kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na madoa, kutokana na zile adaranian. Kwa hivyo na hapa ni kuondoa zile khataya zake, madhambi yake, maasia yake, mengine umuondolee. Kisha abdilhu daran khairan min darihi, mbadilishie yeye nyumba iliyo bora kuliko nyumba yake. Kama tulivyosema kule ni bustani au ni shimo. Allah ajalie ya kwamba nyumba zetu zile za chini tunapoteremka iwe ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mbadilishie huyu mja wako nyumba iliyo bora kuliko nyumba ile aliyotoka. Yani ikiwa hapa duniani alikuwa anaishi Kileleshwa au anaishi Muthaiga au wapi, yani ile nyumba aliyokuwa anaishi ile ya pale chini kaburini iwe ni bora kuliko hiyo. Kisha wa ahlan khairan min ahlihi, kisha umbadilishie familia, jamaa ambao ni bora kuliko jamaa wale ambao wamewaacha. Wa zawjan khairan min zawjihi, kisha na mwenza wa pili wake. Ikiwa aliaga ni mume, umbadilishie, umwekee kule mke ambaye ni bora kuliko huyu. Na ikiwa ni alioaga ni mume, yule mwanamke alioaga ni mke, umpatie mume ambaye ni bora kuliko huyu aliyobakia. Kisha wa adkhilhu aljanna, ya Allah, na umwingishe peponi. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni miongoni mwa watu wa peponi. Wa'idhuhu min adhabi alqabr, kwa sababu adhabu inaanza pale kaburini. Adhabu inaanza kuanzia roho inapotolewa. Kaburini ni sehemu ya pili ya adhabu au ya starehe. Kwa hivyo ya Allah, muepushie yeye, muweke mbali yeye na adhabu ya kaburi. Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na adhabu ya kaburi. Kisha wa min adhabi nari, vile vile na umwepushe na adhabu ya moto. Na Allah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na sisi vile vile atuepushe na adhabu ya moto. Bwana huyu Auf radhiyallahu anhu anasema kwa hii dua ilivyokuwa mzuri, hata tamannaitu an akuna ana dhalika almayit, mpaka nikatamani ya kwamba mimi ndiwe ni yule maiti ambaye anaswaliwa na anaombewa dua hii na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya pili ni hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira na Abi Qatada na Abi Ibrahima al-Ashhali an abihi wa abuhu sahabiyun.
Yani imepokewa na masahaba watatu, Abu Huraira na Abu Qatada na babake Abi Ibrahima al-Ashhali, yani huyu al-Ashhali ambaye alikuwa ni sahaba radhiyallahu anhum ajma'in, anin nabiyi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu salla ala jinazatin faqala, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalia janaza lingine, na katika dua yake akawa ni mwenye kusema Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, ya Allah, ya Allah, waghfirie, wasamehe, wasamehe wale miongoni mwetu, li hayyina, wale ambao wako hai, wa mayyitina, na wale walioaga. Na kila mmoja miongoni mwetu ana jamaa ambao wamekufa, ana jamaa ambao wako hai. Sasa katika dua hii Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaombea walioaga na anaombea walio hadhir, waliokuwa wako hai. Wasaghirina wa kabirina, ya Allah wape maghfira, msamaha wako wadogo miongoni mwetu na wakubwa miongoni mwetu. Wadhakarina wa unthana, na wanaume miongoni mwetu na wanawake miongoni mwetu. Washahidina wa ghaibina, na waliopo na wale ambao hawapo, ghaibina, na wale ambao yani wale ambao wako pamoja nasi na wale ambao wameghaibu, wako mbali nasi. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah, wale miongoni mwetu ambao utawapatia uhai, fa ahyihi ala alislam, wape uhai wakiwa wapo wamejikita katika Uislamu. Yani wale ambao utawapatia uhai miongoni mwetu, basi wape uhai wakiwa katika Uislamu. Waman tawaffaitahu minna, na wale ambao utawachukua miongoni mwetu, utawafisha miongoni mwetu, fatawaffahu ala al-iman, wafishe wakiwa katika iman. Kisha Allahumma la tahrimna ajrahu, ya Allah usituharimishie malipo yake, wala taftinna ba'dahu, wala usitufitini baada yake, wala usifutini, yani baada mauti, wala usitutie katika mtihani, usitufitini baada yake kuondoka. Baada mtu anapoondoka, wale waliobakia huenda wakapata mitihani mingi. Huenda kumbe yule aliondoka pengine ndio alikuwa bread ana, ndio alikuwa akileta mkate, ndio alikuwa akifanya kazi, ndio alikuwa akimenyeka, ndio alikuwa akifanya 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 na akisaidia ile familia. Sasa ameondoka, huenda kukapungua katika yale ambayo yalikuwa yakiletwa. Kwa hivyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ameondoka, usitutie katika mitihani, usitufitini baada yake. Na katika riwaya ya Imam Abu Daud anasema, katika riwaya nyingine anasema wala tudhillana ba'dahu, wala usitupoteze baada yake. Yani baada huyu kuondoka tukawa tunakwenda kombo, pengine huyu ndio alikuwa ametushikilia. Yani usifanye hivi, twende katika swala, adhana imeadhiniwa, yani alikuwa akitupatia mawaidha tukabakia katika njia nyoofu. Sasa kwa kuondoka hatuna wapili wa kutunyanyua, hakuna wa kuturekebisha, hakuna wa kutuweka sawa. Kwa hivyo ya Allah umemchukua, usitupoteze baada yake. Hadithi ya Imam Abu Daud na Imam Tirmidhi na vile vile Ibn Majah na Ibn Hibban al-Hakim, na Ibn Hibban al-Hakim wakasema ni hadithi iliyo sahihi, wameisahihisha na akaafikiana nao na Adh-Dhahabi, na hivyo ni kama walivyosema. Kisha katika hadithi nyingine ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul idha sallaytum ala almayyit fa akhlisu lahu ad-du'a. Mnapokwenda kumswalia maiti, basi mswalieni mukiwa na ikhlas, yani mumuombee dhati yenu, yani isiwe tu ni dua inayotoka yani, au isiwe tu bas for the sake Uko tu, watu wapo na wewe upo. Yani umuombee kwa ikhlas dua yule ambaye amekwenda mbele za haki. Hadithi ya Imam Abu Daud. Wa anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam fi salati ala aljinaza, na kutoka kwake Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwake Abi Huraira, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala yake nyingine kwa jeneza, Bwana Mtume alimuombea yule aliyekufa kwa kusema Allahumma anta rabbuha. Na huyu aliaga dunia alikuwa ni mwanamke. Ewe Allah, wewe ndiyo Mola wake huyu mwanamke. Wa anta khalaqtaha, na wewe Allah ndiye uliomuumba ukamleta duniani. Hakuna mola mwingine isipokuwa wewe, hakuna muumba mwingine isipokuwa wewe. Kisha wa anta hadaitaha lilislam, nawe ndiye uliyemuongoza huyu mwanamke katika Uislamu. Mpaka leo tumemleta hapa kumswalia swala ya jeneza Kiislamu. Otherwise, ikiwa si Muislamu angekuwa ni mwenye kuswaliwa na Waislamu. Ikiwa hana watu basi angetiwa kwenye sanduku, kisha akenda akafukuliwa shimo ili kumsitiri. Kwa hivyo wewe ndiye uliyemuongoza huyu mwanamke. Wa anta qabatta ruhaha, na wakati umefika wewe ndiye uliyechukua roho yake. Wakati umefika umechukua roho yake, na wakati wetu utafika, Allah atatuma malakul maut kuchukua roho zetu. Yani ikiwa si sasa ni baada ya dakika 5, ikiwa si baada ya dakika 5 baada ya swala dhuhuri, ikiwa si baada ya swala dhuhuri ni alasiri, ikiwa si leo ni kesho, ikiwa si kesho ni kesho kutwa, ikiwa si mwaka huu mwakani. Lakini kuna siku tu roho yangu yako itachukuliwa. Au kuna miongoni mwetu atakayenusurika, yani roho yake haitachukuliwa. Ikiwa ya kipenzi Mtume Muhammad, kipenzi cha Allah, mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ilifika wakati roho yake ilichukuliwa, yangu na yako itasalimika? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ikiwa wewe umekufa, fahumul khalidun, wao watabakia milele. Kwa hivyo hakuna atakayebakia milele, hakuna. Ikiwa walioishi miaka 1000 na at the end of the road roho zilichukuliwa, je, sisi ambao tunaishi miaka 60 na roho ndio zitabakia? Au nimechanganyikiwa leo? Kuna atakayebakia yani? Ha? Yupo eh? Kwa hivyo wa anta qabatta ruhaha, wewe ndiye umechukua roho yake. Wa anta a'lamu bisirriha wa alaniyatiha, na wewe ndiyo unajua yake ya siri na ya dhahiri. Kuna mambo mengi ambayo hatujuani, licha sisi ambao tunakutana tunajuana, pengine tunasema tuko karibu, ni marafiki wa chanda na pete, lakini kuna siri kadhaa ambazo hatuzijui sisi. Licha marafiki wa chanda na pete, mume na mke, kuna mambo ambayo mke anayo mume hajui, mume anayo mke hajui. Au nimechanganyikiwa vile vile? Nasema ukweli au jua la Nairobi la leo Jumatatu limenipiga yani? Ndivyo hivyo. Mzazi hajui baadhi ya mambo ya mtoto wake, na baadhi ya mambo mtoto vile vile hajui ya babake. Kwa hivyo wewe hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anambia wewe ya Allah ndiye unayejua ya siri yake na ya dhahiri yake, ya siri yake na vile vile yale mambo ambayo ni ya siri. Kwa hivyo ya Allah, usimchukulie huyu mtu, msamehe yani. Na huku mwanzo tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kumsamehea. Kwa hivyo hii ni dua nyingine ambayo Bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam Alikuwa ni mwenye kumwombea huyu mwanamke. Kisha jiinaka shufaa lahu, jiinaka, tumekujia ya Allah, sisi tumefika hapa, tuko katika hii sala, tumekujia wewe kumwombea huyu. Kwa hivyo faghfir laha, msamehe huyu mwanamke, tumekuja kumwombea. Kwa hivyo ya Allah, tunakuomba umsamehe, umsamehe yale makosa yake ya siri na ya dhahiri na mengineo, umsamehe ya Allah. Hii ni hadithi ya Imam Abu Daud, mbali na kwamba hadithi hii ni dhaifu, hadithi hii ni dhaifu. Hadithi ya nyingine ni hadithi ya Wathila ibn al-Asqai radhiyallahu anhu qala salla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala rajulin min almuslimina fasami'tuhu yaqul. Wathila radhiyallahu anhu, Wathila ibn al-Asqai anasema ya kwamba salla, alituswalisha sisi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumswalia mwanamume miongoni mwa Waislamu, nami nikamsikia kwa masikio yangu akisema, Allahumma inna fulana ibna fulanin fi dhimmatika wa habli jiwarika faqihi fitnata alqabri wa adhaba an-nari wa anta ahlul wafa'i wal hamdi Allahumma faghfir lahu warhamhu innaka anta al-ghafurur rahim. Katika dua hii Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alitaja jina la huyu aliyekufa mwanamume, kumwambia Allah kwamba dua hii ni hasa kwa huyu aliyekufa, jina lake ni kadha na kadha. Anasema Allahumma, ewe Allah, inna fulana ibna fulani, fulani yani fulani, akataja jina lake, mtoto wa fulani, fi dhimmatika, yuko katika dhima yako, yuko katika ahadi yako, yuko katika kuhifadhiwa na wewe. Kisha wahabli jiwarika, naye uko karibu nawe. Faqihi fitnatal qabri, kwa hivyo muepushe, mweke mbali na mitihani ya kaburi, mweke mbali, muepushe na fitna za kaburi. Vile vile wa adhaban nar, na vile vile muepushe na adhabu ya moto. Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na fitna za kaburi na vile vile adhabu ya moto. Wa anta ahlul wafa, na wewe ndiye mwenye kulipa, wewe ndiye mlipaji, hakuna mlipaji bora kama wewe ya Allah. Walhamdi, na vile vile ndiye mwenye kuhimidiwa na sifa zote njema ni zako. Allahumma ighfir lahu warhamu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala msamehe yeye na mrehemu. Innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu, mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Biidhnillahi taala, Jumatatu itakayokuja tutaendelea ile hadithi ya mwisho ambayo imebakia, kisha tuingie katika vipengele vingine vinavyohusiana na masala ya jeneza. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.